Mimi ningekuomba tupime tena Jumatatu. Halo, nzuri. Nitumie message sehemu ulipo ili watu wakutumie. Nitumie message sehemu ulipo. Si wewe tumie message tu Dodoma, niko Dodoma basi. Sawa.
Mm.
Utakiwa tuhakiki hichi kipimo kwenye kipimo kingine, tofauti ya tonye moja na tonye ambazo nne ambazo za kipimo kingine, tuone majibu yanakujaje. Sasa muda huu umekuwa sio rafiki, acha tusubiri dakika 10 hizo zitimie, alafu kesho unaweza kuja
Kesho
mchana, lakini sifike saa 10, yani kuanzia saa 8, 9, 10 mwisho.
nikipata nauli nakuja.
Nauli shilingi ngapi?
Mm. 3,000 na kwenye 3,400.
Hiyo shilingi ngapi?
Yeah.
Chukua hapo 5,000 ile nauli, usikose kuja.
Asante.
Nataka kuhakiki ni kupima kwenye vipimo vitatu nione, je, yatatoka sehemu au itakuwa tofauti. Sawa.
Hicho hapa cha Tanzania. Hicho
Hichi cha Kenya nataka nikupime cha Tanzania, nikupime cha Zanzibar, nikupime vipimo hivi vitatu.
hicho kinaonyesha bado.
Lakini kwa wiki, lakini nimechange kwa sababu nimeongeza tonye la maji, lakini iko wiki. Sasa nataka kuprove kwa tonye moja moja. Hii ni tonye 4 Zanzibar, hii Dar es Salaam tonye 2, hii tonye 1. Kwa hiyo nimeongeza moja. Kwa hiyo imeanza kutembea vizuri, afu kaanza kujikusanya. Sasa nataka ni hakiki, je, kesho itakuwa hivi hivi itakuwaje? Na muda nimeshachoka, najua nitoka huko kwenye mazishi na nini. Muda ule nitakuwa kidogo niko smart, kwa tutapima vizuri. Ndio maana nimekurahisishia ili tupime tena. Kwa sababu hata hivyo bado inaonyesha katika kiwango ambacho kwangu mimi ni mafanikio makubwa. Kwa sababu rangi ya ule mstari wa juu na wa chini ni vitu vile vinakuwa tofauti, lakini bado uko medium, haujakoza. Sasa nataka tu prove kweli ni medium kwa maana ya vipimo vyote au vipi? Sisi tumalize hizo dakika moja na Sekunde ngapi, alafu tu kesho saa 7:30 8 uwe hapa tu, tuombe Mungu tukutane tupime, sawa?